Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Baadhi ya sababu ambazo zinakufanya we mwanamke unakosa kufika kileleni. Bro, sijui kama ushaijipata kwa hii situation, mazee unadinya dem. Unatomba kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini dem hajamwaga hata shot moja. Unang'ang'ana yako yote mpaka unaona ni kama dem anakudharau ama unajidharau. Alafu huyo huyo mwanamke ndiye atakuwa huku nje akisema, oh, hiki jamaa akijawahi ni dinya nikafika kileleni. Ama unapata dem anakuja DM yangu ananiambia, mazee, nimedinywa jamani, ako tu sawa kwa game, lakini mimi simwagi, hata nidinya aje simwagi mazee, sijui shida iko wapi. Na ningependa utazame hii video hadi mwisho na unisikize kwa makini baadhi ya sababu ambazo zinaweza kuwa zinasababisha wewe kukosa kufika kileleni. Lazima kuna moja ambayo iko katika haya mambo ambayo nitasema yenye inakusababisha wewe kukosa kumwaga, yenye inakusababisha wewe kupata utamu ambao unatokana na kupigana kuni. Na kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Kulike, kushare, it's absolutely free. Kama uko na swali ama suruari, andika hapo kwa comment section, nitakusaidia kwa kuweza kujibu. Number one reason ambayo inakusababisha wewe mwanamke kukosa kufika kileleni ni madawa ya kulevya. Kama ushawahi tumia madawa ya kulevya ama unatumia madawa ya kulevya, kama unataka kuenjoy kudinyana, kama unataka kuenjoy kupigana kuni, wachana na madawa ya kulevya. Utaumiza mtoto wa wenyewe, utasababisha kijana mwanaume wa mtu mahali akupigia masomersaults mapii zote, lakini anashindwa kukuridhisha. Alafu unaanza kuongea mbaya huko ati huyu jamaa haezi ni dinya nikafika kileleni, huyu jamaa ameshindwa kunifikisha mahali. Ati wanaume wa siku hizi hawana nguvu za kiume. Wanaume wa siku hizi hawana nguvu za kitandani. Wewe. Number 2, family plannings. Kuna wanawake wameingililia tu pitu. Kuna wanawake wanatumia pills. Kuna wanawake wanadungwa madawa, masindano. Kuna wanawake wameweka implants. Yaani kuna wale ambao wanatumia madawa ambazo haziendanishi na miili zao. Sasa inawafanya kuwa wanakuwa na ugumu wa kufika kileleni ama na ugumu wa kuenjoy kudinyana. Number 3, energy drinks. Ukiona mwanamke ambaye anakunywa energy drinks, bro, toka, wachana na huyo mtu, hautawahi fika mahali, hautawahi weza kuridhisha huyo mwanamke. I'm telling you, a woman who is using energy drinks, kwa mfano Monster, sijui, yani ziko mingi energy drinks, yeah, huyo mwanamke kufika kileleni ni miujiza, ni bahati, lakini wengi wanakosa kufika kileleni sababu ya hizo vitu, energy drinks. Number 4, lack of concentration. Mwanamke unamudinya na yeye anafikiria vile atapata pesa kutoka kwako. Yeye amejiweka tu hapo, anataka umudinye upate raha yako, lakini yeye anataka pesa. Unamudinya na yeye anafikiria watoto. Unamudinya na yeye anafikiria vitu ambazo zenye anafikiria tu. My sister, concentrate kwa kudinyana. Kama ni wakati wa kudinyana, concentrate na kudinyana. Kama ni wakati wa pesa, fikiria pesa, wachana na kuni na kuma kando. Lakini kama unataka kumwaga usikie utamu wa kudinyana, concentrate, weka akili zako kwa kutombana. Number 5, miraa, mogoka, for those who do not understand, heart ama ni cat. Ukiona mwanamke ambaye anakula miraa, anakula mogoka, huyo mwanamke kufika kileleni ni balaa. Kwa nini? Unaona wale wanawake ambao wanakula miraa kule mashambani, hawa wanawake kufika kileleni ni rahisi because they are eating it naturally. Lakini sasa hawa wa mitaa, hawa wa mijini wanakula wakikunywa na soda, wanakunywa na energy drinks.
Which is very opposite, which very wrong. Wanaifanya miraa kuonekana kukua kitu kibaya. Hata ukiangalia wale wanaume ambao wanakula miraa wakikuwa na wanakunywa na energy drinks, wanakula na Big G, sijui anakula na nini, hizo vitu, unapata mwanaume anakuwa na shida ya kufika kileleni ama anakuwa na early ejaculations, weak erections, anakuwa weak in bed just because ya kukula vitu kama hizo. Number 6, too many abortions. Unafanya abortion unapigwa madawa, unafanya abortion unaoshwa kuma, unafanya abortion unaoshwa, yaani madawa mingi ndani ya mwili wako zitakufanya ukose kuenjoy sex, zitakufanya ukose kufika kileleni. Number 7, past trauma. Past traumas, yani alipitia physical abuse, so anaona kila mwanaume kukua kama yule ambaye alikuwa naye mbeleni, anashindwa kufika kileleni sababu ya trauma. Number 8, chakula, aina ya chakula ambazo unakula zinaweza kuchangia pakubwa kukosa wewe kufika kileleni. Kwa mfano, vyakula ambavyo vimejaa too much spices ndio zinakuweka nyege na zingine zinakukausha, zinakufanya unakosa kufika kileleni. Number 9, kuna wale wanawake ambao wanatumia dildo vibrators. My sister, umedinywa na dildo, umedinywa na vibrators. Yaani wewe umefanya sarakasi, umejitumia, umetumia cucumber, umetumia carrots. Alafu una expect mwanaume a vibrate ndani yako. Una expect mwanaume akudinye design ya dildo, design ya vibrator, atufike kileleni? Haiwezi. So mwanaume ana wakati anakuingia, anakudinya, anakufanya nini, anapiga styles zake zote hapo. Lakini sasa wewe kwa akili yako, mwanaume anafanya nini? Hata anidinyi vile zile dildo zinakuwa vile zina vibrate ndani yangu. Huyu jamaa hata hawezi gonga mali nafika. Huyu hawezi, huwezi mwaga. Number 10, styles. Ukiwa wewe ni ule mtu wa style moja tu. Oh, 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 bro, unanisikia? Oh, hawezi mwaga na hata mwaga. Sijui kama unanipata. Najua unataka kuongezea namba 11 ati kuni ndogo. Najua nataka kuongezea namba 12 ati kuma yake ni kubwa. Badilisha style. Kuna zile styles ambazo unaweza dinyana na mwanamke ako na kuma bakuli na ukafanya akamwaga na akasikia poa, na pia wewe ukasikia poa na hiyo kuni yako ndogo. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?